Zenj Empire.
Kila nikifikiria kwa kweli sipati jibu, mambo mlotufanyia walimwengu bila aibu. Akili mnazichetua, vitendo vyenu vya aibu, kwa Mungu mtahukumiwa siku hiyo ya hesabu. Watoto wanawalawiti wa kike na kiumeni, na tena zimeshiriki na mimba za utotoni, watoto wamo kwenye dhiki, imekuwa kwao mtihani. Serikali lo madhubuti, ahongere Dokta Mwinyi.
Wamekosa utu, imani haipo moyoni, kuharibu ndugu zetu humu mitaani, wanodhalilishwa mwili zote jinsia mbili, walemavu wa akili na wenye viungo kamili.
Makonda magarini wanatutia simanzi, sawa tujalini, hizo ndizo zenu kazi. Mtu akisahau nauli, mnamvua mavazi, na watoto wa skuli mnawapiga makonzi. Lazima busara itumike, tusiwe na maneno makali, kuonyeshana ubabe mengi makeke kuingiana mwilini.
Jamii kwa pamoja tuweni na subra na nyingi imani, usionyeshe vioja humo mitaani, mlani shetani. Jamii kwa pamoja tuweni na subra na nyingi imani, usionyeshe vioja humo mitaani, mlani shetani.
Jambo la kusikitisha mtaani vile kufikiria, kisa umri umepita, mzee mwanga yeye kuambiwa, kwa mapanga wanamtisha, wengine hatua kujichukulia. Kama umesadikisha, nenda vyombo vya sheria.
Yanatukuta mazito, wanawake twaumia, tunapata mkonoto, mengi wanatufanyia. Chanzo ni huko mageto, vijana hukimbilia, yakiwakuta mazito, hutamani kujifia. Kama haitoshi hapo, kamera huchukuliwa, kuharibu future yako, mitandaoni kutupiwa.
Wanakosa furaha mimi nikisikia hivi vilio, kila siku redioni habari mbaya kwenye mawio. Hata aibu hawaoni kila siku kuuliza wenzao, eti kuna baba fulani kampa mimba mtoto wa mkeo. Imenitoka imani kuamini wanaume hao, wizara ipo makini kurekebisha tabia zao. Zamana zipo kapuni na hatua kuchukuliwa ao. Hongera Dokta Mwinyi kwa kutoa maamuzi hayo.
Ule usemi uchungu wa mwana ujuae mzazi unafutika. Wanawake baadhi wakijifungua watoto wao wanawatupa.
Uchungu huoni,
Miezi 9 mimba ulibeba, wamuomba Mungu ila bado mtoto kupata.
una wenzio jamani, umekutwa na nini?
Wizara ya Wanawake na Watoto ni msaada, na za watoto ukienda utazipata.
Haki zako jamani.
Adhabu